Ya, dadangu, leo tumeona kwamba umeweza kufika kwenye ile tamasha. Kwanza tuambie, ulijuaje kama hapa pana tamasha litakalofanyika?
Oh, kwa sababu anko wangu ni mwimbaji na alinihusisha before hii tamasha ku coming.
Ya, mjombako ni mwimbaji na alikuhusisha kabla hii tamasha kuwapo. Unaposema alikuhusisha ina maana kwamba alikupa taarifa akakununulia na tiketi pia, ama tiketi sasa ni utajigomea mwenyewe?
Yes, alinunulia.
Tumeshukuru sana. Na ni kipi unachokitarajia kutoka kwenye tamasha hili?
Je pense burudani, miziki na vyakula na vinywaji kidogo kidogo.
Ya, asante sana. Unatarajia kuburudika na music, lakini pia kuburudika na vyakula pamoja na vinywaji. Na nadhani kwamba hii tamasha sio mara yako ya kwanza wewe kuattend kwenye tamasha kama na hili. Nakumbuka pia mwaka mpya ulikuwa waliorganize tamasha hili na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walisimama pale mlangoni kutoza hela kama sijakosea.
Yeah, ni kweli.
Asante. Wakati ule unafanya ile kazi ya kutoza hela, vipi, ni challenge zipi ulizokutana nazo pale mlangoni?
Sikupata challenge yoyote kwa sababu watu ni waaminifu na walinisikiliza.
Umewahi kusikia kwamba anko yako ni mtu ambaye alikuwa akijihusisha na muziki tokea Tanzania na alikuwa akiimba kwenye kundi la Arc-en-Ciel. Ili inakaaje? Lina ukweli ndani yake?
Yes, ni kweli kabisa.
Sasa kama alikuwa akijihusisha na masuala ya muziki toka Tanzania na alikuwa akiimba kwenye kundi la Arc-en-Ciel, vipi? Wewe unayefahamu sana, ukilinganisha yale aliyoyafanya kwa upande wa music Tanzania na anayoyafanya, yako sawasawa ama hapa amekuwa sana ama ameshuka kidogo?
Hapa ameshuka.
Unadhani kushuka kwake hapa kunatokana nini?
I think ni watu na pia kazi. Yeah.
Asante. Ningeomba pia uweze kuongeza tu sauti yako kwa sababu kidogo sauti yako ni ndogo na watu wanaweza wakawa na muda mgumu kuweza kukusikia wewe. Sasa kwa sasa tunaona kwamba wanamuziki, muziki unalipa na wapo wengi sana wanaoingiza kipato kwa njia ya muziki. Sasa utamshauri anko yako nini ili aweze kufocus na muziki finally aweze kuona matunda ya muziki? Neno la kumshauri anko yako.
Unajua ndoto, kwa kusema ufikie kwa hiyo ndoto yako unapitia vitu vingi, so as never give up. So aendelee tu, iko siku atafikia juu.
Na ambao wanasema kwamba hawawezi wakapenda ndugu wanaowafahamu waingie katika muziki, kwamba mtu akiwa mwanamuziki na maana hajatulia. Ili wewe unalionaje kama mwanamke?
Hapo sijui la ça dépend na mtu najua. Wanakuambiaga usijaji kitabu kabla huja.